Yes, mkoaje watu wangu wa Power, nimerudi mara tena kuwaletea makala ya Langu Jicho. Siku ya leo tunaenda kuangazia swala ambalo ni hitilafu za umeme katika nchi yetu ya Kenya pale. Ni mara si moja tumeshuhudia blackout katika nchi ya Kenya mzima, na ni nyakati tu za usiku usiku peke yake. Katika mtandao wake wa X, Bwana Murkomen alisema kwamba umeme kupotea na kutatiza shughuli za ndege ni kuhujumu uchumi ama kuna mtu ambaye ana nia fiche katika hiyo kupotea kwa umeme. Na ikumbuka kwamba wakati ambapo tena mwezi Agosti umeme ulipotea, na pia aliandika kwenye mtandao wake wa X akisema kwamba jambo kama hilo halitawahi tokea tena, mpaka akamfuta yule ambaye alikuwa mkurugenzi, manager mkurugenzi pale kwa jina lake Bwana Alex Gitaru. Sasa swali ni je, ni nani ambaye analala katika kazi yake? Ni manager ambao huo wanaandikwa pale ama ni CS mwenyewe ambaye analala kwa kazi yake? Ama tujiulize, Rais William Ruto aingilie kati? Ni maswali ambayo Wakenya tunajiuliza kwa mara mingi sana. Biashara mingi zinategemea umeme. Biashara mingi, watu wengi wanategemea umeme. Ni majuzi tena tumesikia waziri akisema kwamba kuna kujenga kwa uwanja mwingine wa ndege ambao unataka ujengwe, uwanja wa kisasa. Tutajenga uwanja wa kisasa ama tutaendelea kutatua tatizo ambalo ni la kupotea kwa umeme kwa uwanja uliopo? Hebu tafakari hili ya kwamba kuna kanisa moja ambalo linaweza kwa udogo wake linaweza rejesha umeme kwa dakika moja baada ya umeme kupotea, yanaweza rejesha umeme kwa kutumia generator. Lakini iweje kwamba uwanja mzima wa JKIA unamaliza lisaa mzima ikiwa umeme haujarudishwa? Hivi kwamba huoni kwamba kuna jambo mahali? Hivi kwamba huoni kwamba kuna tatizo mahali? Ni masuala ambayo tutasalia bila jibu. Mbona umeme upotee na ni nyakati tu za usiku usiku peke yake? Mbona tu nyakati za usiku ndio umeme unapata kupotea? Baada ya manager Alex Gitaru kutimuliwa mwezi wa 8, kwa lilo hilo swali tena limesharejea tena, umeme umeshapotea. Swali ni je, ni nani wa kulaumiwa? Wakenya tutalia mpaka lini? Watu wa chini tutalia mpaka lini? Na tutakosa majibu mpaka lini? Kenya sio Kenya ya mtu mmoja, bali Kenya ni Kenya ya kila mtu. Ndio maanake mimi nitaendelea kusema siku zote ya kwamba nitaendelea kutazama na Langu Jicho The Great.